Naam, shukran sana, shukran sana ndugu Sunday Manara. Pengine nina suala moja ambalo lilinipa utata tangu nikiwa shuleni mdogo, hata tukawahi kushindana makundi ya vijana, tukawa kila mmoja anasema anavyojua yeye. Sasa na fursa nzuri sana kukupata wewe mwenyewe leo utupambanulie suala hili, na si suala kwamba ati nimelizungumza tangu niko utotoni. Hivi juzi juzi hapa pia suala hili limekuja kwa mwenzangu mmoja, wakati tunaongea na yeye hapa, ananiambia bwana, vipi lakini suala lenyewe ni kwamba watu wanashangaa na hili jina Sunday, wanashangaa kwa mambo mawili, kwa sababu Mombasa, sidhani kwa kuna mtu ambaye ni Muislamu anaitwa Sunday, sijawahi kusikia mimi. Sasa wengi sisi Mombasa kidogo inatupiga mshangao, jamaa Muislamu vipi huyo? Kwa sababu ya hiyo Sunday Manara. Manara si neno, Manara ni jina la nyumbani la ukoo na nini, nafahamu, lakini hili jina Sunday, kwa sababu hili ni somo la historia na leo tuko na wewe mwenyewe, basi hapa ni pahali pazuri kusafisha ile historia, watu wa Mombasa waelewe Sunday Ramadhan Manara ni nani, kuanzia na jina lako na umri wako tafadhali, ili tuendelee mbele. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Mimi bahati nzuri bwana ni Muislamu, na ni Muislamu kwa kuzaliwa baba na mama, lakini hizo zama nilizozaliwa jina langu haswa baba yangu na mama yangu ilikuwa ni Muhammad, lakini naambiwa huyo daktari ambaye alimsaidia mama mimi kujifungua nilivyozaliwa siku ya Jumapili akaniita mie Sunday. Sasa unajua jina la utani linakuwa ndio linavuma haraka mitaani, na kwa akili ya kitoto hata nilipopelekwa shuleni kufanya registration likawa limeonekana Sunday ndio linalovuma. Basi nimekuwa kila mtu akiniita Sunday Sunday Sunday, imekuwa ndio kama official name yangu. Lakini mimi ni Muislamu na wanangu wote Waislamu, wake zangu wote Waislamu, na nyumbani kwangu mimi na madrasa bwana, na hakika Uislamu ndio dini yangu bwana. Asante sana.
Naam, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa zote ni zake, pamoja na kumtakia rehma mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika suala hili leo, ndugu Sunday Manara, ni kama umegonga msumari mahala pake, kwa sababu ni suala ambalo linawatatiza wengi hapa, na linapoulizwa kila mmoja anajibu kivyake. Ama leo tumepata jawabu sahihi kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tunakupongeza zaidi wewe, na Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu arehemu wazazi wako wote, na inshallah awalipe kila la kheri. Shukran sana kwa jawabu lako hili ambalo leo litatatua ile hali ambayo isiokuwa ikieleweka kwa muda mrefu kwa wengi wanaokupenda. Sisi tunakupenda sana ndugu yetu Sunday Manara. Shukran sana bana. Ndugu Sunday Manara, tukiendelea na mahojiano yetu haya, tungependa kukusikia zaidi ukituchambulia chambulia matukio ambayo ni muhimu, unahisi kwamba ni muhimu watu wayajue, kwa sababu hayo ni matukio ambayo wengineo sisi tutakuwa tuliyasikia tu au wengine hata hatujayasikia. Lakini ni yapi ambayo uweza kutuchambulia pengine ambayo wewe unayakumbuka katika moyo wako na katika kichwa chako kwamba jambo fulani mimi sitolisahau katika uchezaji wangu? Tafadhali tupe faida katika mambo kama hayo ambayo sisi hatukuyashuhudia, lakini leo wewe ndio utupambanulie tafadhali bwana.
Asante ndugu yangu kwa kuniomba nizungumze kwa niaba ya watu wa Mombasa pate kuelewa baadhi ya vitu ambavyo labda sitoweza kuvisahau katika fikra zangu za mchezo wa mpira. Kwanza nianze kusema tu, mimi nimezaliwa Katika hali ya watoto wa kawaida kama watu wengine wa mitaani tu. Sikuwa labda babangu tajiri au babangu alikuwa na uwezo mkubwa. Pana, babangu alikuwa mstaafu wa polisi, na baada ya hapo aliachana mama yangu, nikawa na maisha ya mitaani tu watu wengine wadogo wadogo, lakini nilikuwa mtumwa wa mchezo wa mpira au mpenzi sana wa kupenda ule mpira, kiasi ya kwamba nilikuwa najifunza mambo mengi katika ile kuwa naupenda mapenzi yako, mpaka nikawa kuliko mtumwa. Mimi nikiwa mdogo nitume kokote kule, masharti yangu nipe mpira ndio napiga barabarani mpaka nitafika hiyo safari ulionituma, nitarudi nayo na kazi yako nifanya. Lakini bila mpira kwenda barabarani nachezea chezea, naona kama wananitesa tu. Haya ndio mapenzi ya kiasi ya mpira nilichokuwa nao. Marehemu bibi yangu alinilazimisha mie usiku nisifunge chumba changu cha kulala, kwa sababu usiku lazima nitaweweseka, ile kuwa nimechoka, nimepiga makelele, nimesukuma mpira, nimefanya hivi, basi lazima miguu ile chichamae usiku nikigeuka hivi bibi anapiga makelele, basi bibi mkubwa kuja nakwambia funga mlango, uache mlango wazi bwana, usifunge bwana. Basi hiyo ndio umbile langu lilivyokuwa hivyo, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alinijalia yale mapenzi yalinifikia, ni kwamba nimetengeneza wigo wingi sana wa marafiki. Mimi Tanzania popote naweza kwenda kukutana na marafiki zangu. Nashukuru Mungu sina ile tabia ya kujiona mimi na uwezo mkubwa, basi mimi maarufu, mi hivi hivi. Mimi ni mtu wa kawaida kabisa. Tena hata katika mabaraza yangu ninayokaa sipendi yale mabaraza yale ya ufahari ufahari, sio umbile langu, kwa sababu nilikotokea mimi nilikuwa hali yangu ni mtu wa kawaida tu. Visa ni vingi sana, visa ni vingi sana vya maisha yangu. Ni popote ninapokwenda sikosi marafiki, na nashukuru alhamdulillah, katika kusema marafiki vile vile napata na elimu, bwana, napata kujifunza tabia njema. Na utotoni mimi nilipata bahati mbaya, baba yangu na mama yangu kuachana, nikalemaa mikono. Nilipata dharuba kubwa, mikono yangu miwili yote vidole havifanyi kazi kwa nguvu, lakini nashukuru Mungu, pamoja na kwa mikono vidole vyangu havifanyi kazi, Mwenyezi Mungu alinipa kipaji cha mpira pamoja na mikono yangu mibovu. Kwa hiyo hiyo ndio nusura za Mwenyezi Mungu ambazo anafanya hili mwenyewe anavyotaka na anafanya hili analotaka, na mwenyewe ndo anajua mwisho wangu ni nini. Basi hayo ndio kwa leo nataka nizungumze hivyo. Hiyo ndio inadi yangu ya maisha yangu ya utotoni. Lakini nilivyokuja katika balehe, nikawa nafanya kazi bandarini kama karani, lakini huku nacheza mipira, na nilikuwa kila ninapokuwa nacheza mpira natengeneza wigo wa marafiki, na marafiki nao wengi sana bana, marafiki kutoka na mpira wengi sana, alikuwa ananipenda jinsi nilivyocheza mpira, na hata nilipopata bahati ya kucheza mpira Young African ilikuwa hali ni kama hivyo hivyo. Kila siku nilikuwa nacheza na watu, natengeneza wigo wa marafiki, wigo wa marafiki. Alhamdulillah, mpaka hivi sasa nashukuru tuko salama usalimini. Nitaongea zaidi katika records kama unavyotaka.